Bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, karibu. Leo nakuletea story moja kutokea nchini Brazil. Story hii inahusiana na sherehe ya carnivali ambayo imezua taharuki kubwa sana nchini Brazil. Kama haujafahamu bado sherehe ya carnivali ni sherehe gani na inahusu nini, kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe hapo chini ili mradi uwe unapata updates zetu kila mara zitakavyotoka. Sherehe ya carnivali ni tamasha kubwa ambalo linafanyika nchini Brazil kila mwaka, ambalo linafanyika kuanzia siku ya Ijumaa alasiri kabla ya Jumatano ya Majivu saa 6 mchana. Yaani wiki moja kabla ya Jumatano ya Majivu ndio sherehe hii huwa inaanza, ikiashiria mwanzo wa kipindi cha Kwaresma. Sasa bwana, unaambiwa katika kipindi hiki midundo pamoja na ushiriki wa watu na mavazi mbalimbali hutofautiana kutoka eneo moja la Brazil hadi jingine. Unaambiwa katika maeneo ya Rio de Janeiro sherehe hizi ni maarufu sana, ambapo mamilioni ya Wabrazil huhudhuria sherehe hizo pamoja na malaki ya wageni ambao hutembelea maeneo hayo. Ni sherehe ambayo inatumia siku 6, yaani kuanzia siku ya Ijumaa ambayo ni kabla ya Jumatano ya Majivu mpaka siku ya Jumatano ya Majivu yenyewe mchana ndo sherehe hizi huwa zinaisha. Sasa bwana, kutokana na kufanyika kwa tamasha hilo wakati uliopita, yametokea mafuriko makubwa sana nchini humo, ambapo watu wengi sana wanaamini mafuriko hayo yamesababishwa na sherehe hiyo, kwa sababu katika tamasha hilo ilionekana kama watu wanamwabudu shetani na wanamtukuza shetani, huku akiwa wanaikejeli fulani hivi dini. Mabalaa makubwa sana yametokea katika nchi hiyo kama unavyoweza kuona hapo katika video, na watu wengi sana wanaamini kwamba madhara hayo yametokana na sherehe hiyo. Wewe kwa upande wako unaonaje? Dondosha komenti yako hapo chini.